Changamoto ya miundombinu isiyo rafiki pindi majanga yanapotokea imeelezwa kuwa ni miongoni mwa sababu zinazosababisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa wakati. Hayo yamebainika wakati wa zoezi la utayari wa kukabiliana na majanga kwenye maeneo yenye mikusanyiko kama vile masoko, ambalo limefanywa na jeshi hilo mkoani Tanga katika soko la Mgandini, ambapo kaimu kamanda wa jeshi hilo mkoani hapa Kattala Issa akaziomba mamlaka za serikali za mitaa kuweka miundombinu ambayo itarahisisha utendaji kazi wa jeshi hilo.
Matukio haya ya utayari huwa tunafanya maeneo mbalimbali kama hivyo kwenye masoko, mabenki na maeneo mengine, kwa lengo lile lile la kutaka kujua namna gani sisi tuko tayari na tunaweza kuwahi kwenye matukio, lakini pia kuona wenzetu wa maeneo hayo ni kwa kiasi gani wamejiandaa endapo janga la namna hiyo litatokea. Kwa tukio la leo tumeona changamoto ya barabara pale soko la Mgandini, malori yanayoshusha mizigo kwa maana ya bidhaa za sokoni, lakini kuna bodaboda na magari yanapaki kwenye barabara ambayo ndio entry ya endapo sisi tukipata tukio likitokea, ni njia ambayo sisi tunaitumia kupita kwenda kuwahi tukio. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo tuliiona. Tutoe rai kwa viongozi wa masoko kusimamia magari yasiweze kusimama barabarani, badala yake yasimame katika maeneo maalum ambayo yametengwa kwa ajili ya kushusha mizigo au kwa ajili ya kupaki kwa maana ya wateja wanaoenda kufanya mahitaji sokoni. Lakini pia nitoe rai kwa wakurugenzi wa masoko, wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Tanga na viongozi wa masoko kwa maana ya kusimamia upangaji mzuri wa vizimba katika masoko yote, kwa sababu katika utayari wa leo tumeona changamoto hata vizimba ndani ya soko la Mgandini vilivyopangwa havijapangwa vizuri. Kwa hiyo ni changamoto kwa kupita endapo tukio la kweli litatokea.
Kufuatia zoezi hilo, wananchi wakatoa rai kwa jeshi hilo kutoa elimu ya tahadhari na kujilinda na majanga pindi yanapotokea.
Kama eneo tulikopo nalo ni eneo la soko, kuna mkusanyiko wa watu wengi, kwa ni vyema kutoa elimu na kujiweka katika mustakabali ulio sahihi, ili endapo kikitokea chochote ambacho kinaleta athari kama moto, tujue ni jinsi gani na uwezo gani wa kuweza kujipambanua na kujitetea katika hilo.
Penda zoezi ile liwe endelevu ili kuweza kuwaelimisha wafanya biashara. Wao wenyewe wameona jinsi gani wafanya biashara ambavyo ni wakaidi. Mtu anasikia zimamoto inakuja, hapishi. Gari ya polisi inakuja tena inapiga king'ora, mtu hapishi.
Leo wafanyabiashara wamejionea wenyewe jinsi moto ulivyowaka, jeshi la zimamoto lilivyokuja, uharaka waliokuwa nao, hata wale waliokuwa wanasema jeshi la polisi, jeshi la zimamoto haliko makini, leo wameamini kwamba jeshi liko makini, kwa sababu dakika 5 moto umewaka, dakika 5 gari limefika na moto umezimwa. Kwa hiyo tunalishukuru sana jeshi la zimamoto, liendelee kufanya hivi hivi. Tunamshukuru kamanda wetu wa mkoa kwa jinsi alivyotuonyesha utayari likitokea jambo.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limekuwa na utaratibu wa kufanya mazoezi ya utayari yenye lengo la kujipima uwezo wao wa kudhibiti majanga pindi yanapotokea. Amina Omar, Daily News Digital.